IDADI ya WALIOUAWA na ISRAEL kule Lebanon yafikia watu 564, maelfu wakijeruhiwa. Israel Jumanne ilishambulia tena ngome za kundi la wanamgambo la Hezbollah nchini Lebanon, huku idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya anga tangu Jumatatu ikiongezeka hadi kufikia 564 pamoja na watu 1835 waliojeruhiwa. Kwa ujumla, Israel imesema ilishambulia ngome 1600, huku maafisa wa afya wa Lebanon wakisema watoto 50 waliuawa katika mashambulizi hayo pamoja na wanawake 94. Jeshi la Israel limesema mashambulizi yake Jumanne katika vitongoji vya kusini mwa Beirut yalimuua Ibrahim Muhammad Kobeisi aliyetambulishwa na Israel kama kamanda mkuu wa Hezbollah ambaye alikuwa anasimamia mifumo ya makombora ya Hezbollah. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi limesema limekasirishwa na kuhuzunishwa na mashambulizi ya Israel ambayo yaliua wafanyakazi wake wawili. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliuambia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wakati wa ufunguzi, sote tunapaswa kushtushwa na kuongezeka huku kwa mapigano. Lebanon ipo katika hatari. Wananchi wa Lebanon, wananchi wa Israel na wananchi wa dunia hawawezi kustahimili Lebanon kuwa Gaza nyingine, ambapo Israel na wanamgambo wa Hamas wamekuwa wakipigana kwa takribani mwaka mmoja.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maaskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.